Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Haya, tunaendelea na asante, na tuko na Dr. Elie hapa. Good morning, Doctor.
Morning, brother.
Uko salama?
Salama kabisa.
Sam amefika. Umemwona Bishop leo?
Yeah, confirmed.
Eh?
Yani hakuna shaka.
Kapendeza kabisa.
Kama kawaida.
Dr. Elie mapema kabisa alianzaga siwezi kusema alianza kunichulia, ila alianza kunitabiria
Ndio.
Amina.
hiyo direction.
Hivi unajua Doctor, hata mimi Sam najikuta sasa hivi namuita Bishop kwenye message. Yaani ile Sam imeondoka.
Sasa ndio Dr. alianzaga mapema
Ulianza mapema, ulianza mapema, ulianza mapema kabisa.
Mimi nilianza mapema. Maneno yale ni decree.
decree.
Kuna message ilitumwa Doctor, namuomba Sam aisome ili tuanzie hapo kama itakupendeza.
Kabisa.
Okay.
Karibu Sam.
Naomba nisome message kama ilivyoandikwa. Habari Chomoza, napenda kuuliza kwa Dr. Elie kwamba ikiwa mume aliondoka na kwenda kuoa mwanamke mwingine akaacha kabisa kulala na mke mkubwa, lakini familia anahudumia kwa kila kitu, kwa kila kitu, na huyo bi mkubwa bado yupo kwa sababu watoto bado ni wadogo, na akaangalia haoni mtu mzuri wa kumwachia watoto. Je, huyo mke mkubwa naye ni king'ang'anizi? Je, katika hali kama hiyo afanye nini ambacho ni sahihi? Naomba majibu kutoka kwa dokta.
Asante.
Mimi sijaelewa hapo. Hapo kuna mke mkubwa na mdogo eh? Huyu anayelalamika ni mdogo ni mkubwa?
Huyu itaonekana ni mdogo.
Ni mdogo.
Ikiwa mume aliondoka na kwenda kuoa mwanamke mwingine akaacha kabisa kulala na mke mkubwa, unaelewa hapo, lakini familia anahudumia kwa kila kitu, na huyo bi mkubwa bado yupo kwa sababu watoto bado ni wadogo, na akiangalia haoni mtu mzuri wa kumwachia watoto.
Ndio. Hapo nimeelewa sasa.
Je, huyo mke mkubwa ni king'ang'anizi?
Je, ni king'ang'anizi?
Je, katika hali kama hiyo afanye nini ambacho ni sahihi? Naomba majibu kutoka kwa dokta.
Dokta.
Asante. Maanake mke mkubwa ndio anaongea hapa. Okay. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Well, tunaongelea baraka na tuko kwenye nguzo namba 5 ambayo inasema ni majira. Sasa tulikuwa tunawafundisha namna gani ya kufanya ili uweze ku overcome majira, kwani maisha ni ya majira. Kulingana na swali aliyouliza ndugu anayeng'ang'ania, tulimaanisha kidogo pia last time. Ukikosea maana ya kuwa king'ang'anizi, unaweza ukazani unang'ang'ania, kumbe unavumilia. Huyo mwanaume ameondoka, huyo mwanamke ana sababu ya kuwepo, watoto wake ni wadogo, sio king'ang'anizi hapo. Pili, huyo mwanaume anahudumia familia, ina maana na take care nao, mwili wake tu ndio haupo. Ndio maana kinachotuangusha ndugu, sisi hapa hatufundishi kidini sana, tunafundisha kimaisha. Lengo letu ni watu, na ukifaulu katika maisha umekamilisha dini zote, kwani kufaulu kimaisha ni upendo. Ambaye ana upendo ameisha kamilisha amri zote, na ndio kazi tunaofanya hapa sisi. Ukimkumbuka hata Bwana Yesu Kristo akuleta dini. As a matter of fact, watu wa dini walimpinga na ndio walisababisha hadi afe. Dini haijaanza leo, walikuwepo wale watu wa Jewish nani teachers of religious laws, wale waliokuwa wanafundisha masuala ya dini na kadhalika, ndio walikuwa wapinzani wa Kristo. Kristo hajaleta dini, alileta ujumbe, na sisi tunafuata hivyo, kwani ni master kwetu. Tuwasisitiza hivi, huyo mwanaume ameondoka, lakini anahudumia familia hiyo, watoto wake wako pale. Ameondoka, ameacha watoto na mke. Mwanamke aliyebaki pale hajang'ang'ania. Angekuwa yeye peke yake ndio amebaki, anang'ang'ania, ana familia, akiwa ana sababu, yani anang'ang'ania nini?
Akiwa hana sababu. Nini?
You see? Sasa alafu king'ang'anizi ni endapo yule mwanamke aliyebaki kule angeamua sasa kuanza kumshambulia yule mke mdogo, ndio matendo ya ung'ang'anizi, kwenda kumgombeza, kumtukana, kumnyang'anya mume wangu na kadhalika na kadhalika.
Mtopeza umeninyang'anya.
Na wengine hadi wanafunga chakula kwa ujinga wa namna hiyo. Unatesa mwili wako bure, muda mchache dunia hii, kula zako mchicha, unafunga chakula eti mjinga yule aliyetenda kitendo cha kutoroka, wewe unamfungia chakula.
Dr. Bwana.
Chakula, ndugu mtazamaji, dunia hii ukikosea kidogo tu kuishi unapotea. Hapa kuna aina mbili, kuna kundi la watu wanaoendeshwa na kundi la wanaoendesha. Sasa wanaoendesha ni wachache mno, asilimia kubwa ya watu wanaendeshwa. Angalia mechi tu mfano, angalia mziki tu mfano, angalia kwenye jumuiya tu, kwenye jukwaa ni mfano. Kanisa watu wako wangapi? Moskiti watu wangapi? Viongozi wako wangapi? Watu wako wangapi? Viongozi wako wangapi? Nenda kwenye uwanja wa mpira, wachezaji wako wangapi? Watazamaji wako wangapi? Maana katika ulimwengu huu, yani kuwa mchezaji ndilo lengo Mungu alituumba nalo. Sisi sote to play. Lakini sasa kwa sababu ya dhambi, watazamaji wanaongezeka, wachezaji ni wachache, na katika wachezaji lazima upate zana ya ushabiki.
Tena mchache.
Ndio maana utakuta kisiasa kuna vyama, kuna ukereketwa, kwa mpira kuna mashabiki na kadhalika. Sasa hiyo hali ni very dangerous. Ili uwe katika leading condition, inabidi uzingatie mambo kama haya. Na swali nzuri sana, huyu mwanamama kitendo cha yeye kukaa pale, amesema na watoto wachanga waacha naye, ana sababu ya kukaa, hajang'ang'ania. Sababu yake ni watoto kutake care nao, wakati ule mtoro aeleweke alipo. Endapo angeeleweka alipo, alafu huyu bi mkubwa ambaye ameandika anaanza kumshambulia yule ili mume wake aachiwe, na wengine anafunga chakula na watu wanaoita majina, sitaki kutaja majina haya, yamepoteza thamani. Unajua zamani ilikuwa na hadhi ukisema wewe ni Mungu, lakini leo kiukweli
Mashaka ni mengi.
Mashaka ni mengi.
ya mtu akiuta mchungaji, hadhi ile haipo, kwa sababu uwanja umesha sana na mercenaries, sijui tuwaita nani kwa Kiswahili,
Wahaini.
wale wanaolipwa ili waje kutekeleza kazi kwa faida, kwa maslahi, sio wito. You see, so mama ana sababu ya kubaki, sio king'ang'anizi. King'ang'anizi ana fight ili asipoteze position, haimtaki, hawamtaki. That being said, literally Africa, asilimia kubwa ya Afrika ni ving'ang'anizi by nature. Yeah.
Tofauti na wenzetu kubwa.
Yes. Ndio maana hata brain yetu inachelewa kupambanua mambo, kudadisi ipasavyo, alafu kuchambua jambo, kudissect. Kwa sababu ukiwa king'ang'anizi ni sawa na mtu ambaye hataki majira kubadilika.
Na unaposema king'ang'anizi, dokta, ni sehemu zote, sekta zote, haijalishi ni kwenye Kama huu, haijalishi kwenye mahusiano, haijalishi kwenye vyeo, haijalishi kwenye kila sekta.
Katika maisha kitabia, sekta moja inawakilisha sekta zingine zote. Everything is connected.
Yes.
King'ang'anizi kwa maeneo, kwa kazi, kwa maisha, maana yake hali zana hiyo ni tawala kwako.
Hapo mwanzo amesema mtu sio ni king'ang'anizi, anaweza akawa ni mvumilivu.
Mvumilivu kama huyu mwanamke aliyeandika hapa,
Kama huyu mwanamke.
Huyu si king'ang'anizi.
ndiko niko kwa nakwenda.
Huyu sio king'ang'anizi.
Sio ung'ang'anizi, sio king'ang'anizi, ni mvumilivu.
Huyu ni mvumilivu.
Ving'ang'anizi zakawa ameachana na mtu, lakini anaashiria zana ya ung'ang'anizi.
Du!
Mwanaume mwanamke mahakamani anampa talaka, lakini huku anaendelea kumchafua.
Ah!
Ng'ang'anizi.
Huyu king'ang'anizi.
Anataka kuhakikisha wewe unakwenda down.
Prophetic kabisa.
You see that?
Yaani yule mmoja anachafua.
Yeah, ameisha. Utakuta na yeye mwenyewe ndio aliinitiate talaka kwamba huyu mwanaume simtaki, huyu mwanamke simtaki, hii kazi ya ofisi hii siitaki.
Oho. Oho. Mtaki.
Sitaki.
Oho.
Lakini anapoondoka kuchafua ofisi hiyo, anataka kuhakikisha kwamba ile ofisi na nguvu inashindwa kuendelea. Anakwenda kuhakikisha huyu mwanamke hatakubalika, anamchafulia jina, anamchafulia huyu mwanaume jina, kila akikutana mtu anamchafua. Ndio king'ang'anizi. Hakubali matokeo, ndio king'ang'anizi. Ung'ang'anizi ni hali ya kutokubali matokeo. Kumbe matokeo yana cause. Ulimwengu huu wa reactions, ndugu mtazamaji, tulivyokaa hapa ni reaction ya jinsi tulivyoamka, tulivyo hadi kuendesha hadi kufika hapa. See that? Ni matokeo.
Tokeo.
Na unavyotutazama kwenye TV ni matokeo ya mipango ya Ezra, mtaalamu wetu wa mitambo. Anavyopanga hapa, anavyochezea picha, ndivyo unavyotuona. Ni matokeo ya mitambo ya Ezra Kaaya alivyopanga. See that? Tulivyovaa ni matokeo ya wake zetu walivyoandaa tuvae. Labda kuna wengine hapa mmevaa peke yako, lakini alikuinspect kabla hujatoka.
Endelea dokta tafadhali.
Afadhali Bwana apewe sifa.
Usifike huko.
Balaa! Balaa! Hiyo balaa. Sasa mwingine kule nyumbani anasema nani akuangalie?
Mm.
Nimetoka mwenyewe.
Mm.
Angalia mnaishije? Mnaishije? Inabidi, yani ndugu zangu, watu wengi utakuta yuko makini na watoto wake, lakini sio mke wake wala mume wake. Kwa nini unapoteza hekima? Hekima ni uwezo wa kutambua tofauti. Mke wako na mtoto wako, mke wako anazidi, mume wako na mtoto wako, mume anazidi. Ndio unaelea naye kitanda kimoja na ndio unatakiwa uwe naye sawa. Lakini mtoto anakukosea, unajitahidi kurekebisha naye, unambembeleza hadi kumbembeleza. Lakini mke wako akikosea, haya yote kwa sababu spares nyingi mtaani. Kuna ma spare tiles, tairi, si tairi. Kuna spare, unajua huyu hapa kuna nyingine.
Nitai.
Alafu spare ni mpya. Utakuwa unashawishika ufunge mpya. Ndugu mtazamaji, mke wako ni muhimu, mume wako ni muhimu, watoto wataondoka, wanazidi kwenda. Na ngoja tuambie zana hii. Wazazi ving'ang'anizi wanawalaani watoto wao. Mzazi, ndio maana mtoto hapaswi kutegemea mama yake ili akue. Mama ni affective. Mama ana mapenzi na mtoto wake, kwani ana uhakika naye zaidi ya baba. Ndio maana mama ana qualify kuwa mzazi thabiti. Hakuna mzazi kama mama. Lakini mlezi ni baba. Hakuna mlezi kama baba. Getting that? Sasa ndugu mtazamaji, kama huyu ni mzazi, uko baba, usimwachie mke wako kulea watoto. Na mama, usikubali mume au mwana baba watoto awe mbali katika malezi yao.
Kwa nini? Kwa sababu baba ang'ang'anii watoto, manake anawawezesha kukua. Na ndio maana watoto wengi wanakuwa na conflict na baba zao, na laana inatembea hasa kwa watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Wanakuwa na conflict na baba zao, wanatarajia baba naye awe kama mama,
Mm.
awe na affection na yeye. Kumbe baba ana upendo na mtoto, mama ana mapenzi na mtoto, kwa kuwa ana uhakika ana upendo naye.
Mm.
Baba ana upendo na mtoto kwa sababu ana uhakika na mapenzi naye.
Mm.
Vice versa.
Unapata hiyo?
Yes.
Mm.
Baba anataka kuhakikisha sekta ya upendo uko sawa ili nimpe mapenzi huyu mtoto,
Mm. Mm. Mm.
affection. Baba na verify love ili affection iwe result, lakini mama ahakiki upendo wake kwa mtoto, ana uhakika na upendo, manaka anampa mapenzi,
Mm. Mm.
Mapenzi.
Mm.
affection, anakuwa na bond naye, anakuwa na utayari naye na kadhalika.
Yes.
Lakini kwa baba inabidi mtoto approve worth yake.
Mm.
Ndipo tunapokwamia mama wengi, kwa sababu pia ya conflict, hata wa baba wengine wanasababisha mambo hayo kwa kitendo cha kumpunguza mke hadhi kwa watoto.
Mm. Mm.
Mama naye anaanza kujiongezea hadhi kwa watoto.
Kwa watoto.
Conflict hiyo, mama anataka ashinde.
Mm.
Kwa hiyo upande wa baba watoto wataasi, na kwa kutenda hivyo wazazi wote wawili mnapoteza, hakuna atakayeshinda.
Mm.
Kwani mtoto kufaulu inabidi umeme wa wazazi wote uwe sawa kwake.
We sawa.
Inabidi, unajua watu tunasahau namna ya kupeleka. Ndugu mtazamaji, inabidi uelewe hapa. Kwa mfano tuko Chomoza, somo tunaongelea baraka, alafu tubadilishe tuanze kuongelea mambo ya siasa, utatuonaje? Inabidi uwe na focus. Tulisema furaha maishani ni focus. Number 2 tulisema ni maamuzi. Number 3 tulisema ni conversations. Unaongeaje? Unaamuaje? Una focus wapi? Inabidi ukumbuke focus yako unapeleka wapi, ili uwe na uhakika katika kuenenda kwako.
Mm.
Ukiwa na tatizo na Jimmy, usifanye tatizo hilo na Sasali pia. Ni ugonjwa. Ni sawa na yule ambaye aliombewa anaona wote kama miti, hakuna distinction. Una matatizo na mume, usipeleke kwa watoto. Una tatizo na mke, usipeleke kwa watoto. Focus ibaki. Mzazi anayemng'ang'ania mtoto anamlaani mtoto wake asipevuke, na mtoto anayewarudia wazazi amebarikiwa.
Pasipo kung'ang'aniwa.
Pasipo kung'ang'aniwa atarudi, pasipo kung'ang'aniwa anaenda. Ni test.
Mm. Mm.
Akiwa amerudi, huyu hapa ni baraka. Watoto wote waliozaliwa ambao wanatekea na wazazi wao wamebarikiwa. Bwana Yesu alikuja anatimiza mapenzi ya baba yake, amebarikiwa. Na amepewa mandate ya kubariki hata waliozaliwa kupitia yeye. Mtoto yeyote ambaye anawarudia wazazi wake akung'ang'aniwa nao.
Mm.
Unaona? Akung'ang'aniwa na wazazi. Maanake amepewa fursa kuondoka, na anapokwenda anarudi kwa wazazi wepesi. Lakini watoto wanaong'ang'aniwa na wazazi hawarudi. Kila leo ana fight kuondoka. Ndipo hapo unapokuta matatizo kati ya mama mkwe na mke wa mtoto wake na kadhalika, hasa kwa watoto wa kiume.
Mm.
Mama anataka mtoto awe wa kwake, akienda hata nyumbani huko anataka kutoa amri, anaamrisha mke wa mtoto wake, anataka nyumba ile iende kama yeye anavyotaka.
Mm.
Manake anang'ang'ania.
Mm.
Hata hii ipo kwenye masingle lady.
Ni king'ang'anizi hiyo sasa.
Kwa wanawake ambao wako peke yao na watoto. Kuta anamng'ang'ania mtoto.
Si unajua asilimia kubwa, sio wote, kuna wale ambao kabisa mwanaume ni msanii, Ni bonge la msanii kashapotea kabisa. Huyo mwanamke hana choice, anakuwa single parent, anamparent mtoto peke yake kwa shida, lakini haitapendeza.
Mm. Mm.
Yule mwanaume msanii yule ana familia, katika familia yake kuna mmoja atakuwa vyema, kwani ukizaa na mtu umezaa na familia yake nzima.
Mm.
Ukitembea na mtu unatembea na wote waliowahi tembea naye.
Du?
Ndio cheni.
Eh?
Kabisa.
Ndio maana unaona leo watu vichwa kama havifanyi kazi. Unatembea, unazaa unatembea na mtu mmoja, kumbe unatembea na elfu ambao wana nishati hasi.
Alisha ambao alishatembea nao.
That's in principle.
Jesus.
Kwa sababu influence hiyo, impact hiyo inakaa karibia miaka 10, kuna wengine inakaa maisha.
Eh?
Yeah, sasa ina affect umeme unavyotembea. Ngoja tuweke kwenye somo muda wetu kabla hujafunga hapa, wewe unafikiri utaingia.
Ah. I'm sorry.
It's okay, it's part of the decision.
Eh. Mm.
Tuweke in the clear, ndugu mtazamaji, umng'ang'anie muumba wako aliyekuumba. Itasomeka wewe una bidii, ni mvumilivu, na utakuwa unasomeka una consistency. Muumba wetu kumng'ang'ania ni tutapewa haki mwishoni, lakini uking'ang'ania mwanadamu, unang'ang'ania vitu, utapoteza utu. Utapoteza utu wepesi na utaanza kuishi una raha wewe. Ni sawa na mtu ambaye anajizoofisha katika majira. Katika ulimwengu huu mambo yanabadilika. Ulikuwa bosi, sasa hivi sio bosi tena. Hata ukiwa bosi, kuna siku utastaafu. Ukiwa king'ang'anizi, ukistaafu una deteriorate faster, yani unazoofishwa kwa kasi. Kwa mfano hapa kwetu Afrika ni nadra usikie mtu ana resign,
Mm.
mtu anajiuzuru hapa kwetu.
Mm. Mm.
Well, tusiwalaumu, inaendana na zana ya jinsi tunavyokumbuka. Unajua sisi tuliozaliwa ni zao tulioko sasa hivi ni zao la utumwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Iko inscribed, engraved kwenye DNA.
Mm. Mm. Yes.
Sasa mtumwa anatamani na yeye awe Lord, bwana.
Bwana.
Ndio maana Mwafrika ukimpa, unataka kujua Mwafrika ambaye hajaokoka, umpe cheo.
Eh. Eh?
Sijaongelea uokovu wa kilokole.
Eh, eh.
Uokovu wa kupona katika zana hii ya kuwa king'ang'anizi ya na kadhalika.
Mm. Yaani
Yaani utaona anakanyaga watu, supervisor tu.
Yesu wangu.
Watu wote anapaza sauti, anawakanyaga, anataka. Unaisoma hadi kwenye dini, mtu anasimama madhabahuni anatawala watu wote, na nimesema mimi nikitamka Mungu anaweza akakuondoa dunia hii.
Kweli, you are true. Yes. Yes.
Ndugu, Musa alikuwa analia, Baba usiwaondoe, ukiwaondoa wa Misri watasemaje?
No, sir.
Tusemaje?
You see? Yani mtu akipewa nafasi ya kuwa kiongozi ndio utasoma sasa.
Eh.
Na mtu akisomekana hivyo kwa vyovyote vile hawezi kujiuzuru.
Yeah.
Do.
Hata akikosea wanamtoa pale, atapambana na wale waliomtoa hadi wakome na wao watoke.
Yeah. Bora watoke wao.
Wao watoka, ndio utakuta mtu alipewa nafasi ameshindwa, katoka kwa sababu ya makosa kadhaa, yeye sasa anaanza kupambana na wale wao ndio wana makosa hadi watoke, anaanza kucelebrate mabaya ya wale wengine kuwafikia.
Mm.
Kumbe sababu hayupo katika timu hiyo, angekuwepo pale na badili kauli.
Mm.
Si tunaona kule US watu ambao Trump walikuwa wanamsema vibaya na kadhalika, amewaweka kwenye vyeo, wanaanza kumsifu, wanamtetea.
Mm.
Mm.
Wale ambao amewatoa wanamsema vibaya. Ina maana mwanadamu ving'ang'anizi, ndio tabia za ung'ang'anizi zinaangusha mtu, unapoteza dira.
Mm.
Kama mahusiano yalifeli, ndugu mtazamaji, shukuru Mungu, endelea na safari,
Mm.
Mm. Move on.
move on.
Move on.
Katika dunia hii tupo kwa muda, hakuna jambo milele. Hata msipoachana, mmoja atakufa one day.
Ndio.
Kwa hiyo katika dunia hii cheo ulicho nacho ni kwa muda. Muda wake cheo iki expire au wamekutengenezea njama, wamekufukuza kazi kwa mbinu, elewa ya kwamba yeyote anayetendewa mabaya, Muumba mtetezi wake. Ndugu, watu wanahofia decree za mahakama ya dunia hii. Mahakama ya dunia inaongozwa na watu ambao wanaweza pia kukubali hongo, ambao wanaweza kukubali pia rushwa, lakini decree ya mahakama ya dunia sio ya mwisho. Decree ya mwisho ni ya universe. Ndio ainaga msamaha. Uwezo ukamuonga Mungu, utamuonga nini? Badala ya kuogopa watu, inabidi uwe unajua wakati wowote Muumba ananiona. Kuna watu wanasimama mahakamani, anachukua oath kabisa na ana plead yeye sio guilty, lakini anajua nilikosea mimi, haya yote ninaosema sio kweli.
Ndani yake. Yes. Yes.
Ndugu, wale pale wanaweza wakakuamini, utamwaminisha Muumba?
Subutu.
Bora wanadamu wakucheke, wakudharau kwa muda, lakini Muumba yu nawe. Una uhakika wa maisha kwa muda mrefu na mafanikio yako pamoja na uzao wako, kuliko kucelebrate sasa hivi unashinda kesi alafu usiku ulali, ufurahie hata unavyoishi mwenyewe.
Amen.
Kabisa.
Ndio maana Bwana Yesu alisema mtu akikupiga hapa umgeuke, umfanye na ongeza apige tena. Hakumaanisha uwe mpumbavu uende piga tena huko. Alimaanisha usirudishe mabaya kwa mabaya. Mtu akitaka kunyang'anya vya kwako mwache aende navyo, kwa sababu justice ambayo lugha nyingine naita karma, ndugu, unachokipanda utakivuna.
Mwache anavyo.
Mungu haziakiwi. Wakutendee mabaya, wakutenge, Muumba atasimama pamoja nawe. Tatizo letu dunia hii, hatuna imani kwa Mungu, tuna imani kwa dini. Tunazingatia masharti ya dini, inabidi uvae vipi, inabidi usali vipi, inabidi ufunge vipi na kadhalika, lakini hatuzingatii Muumba angependa tukaeje. Hatutangulizi imani kwa Muumba kabisa, ambao haipingiki imani hiyo. Leo inakuwa mtu akikukataa wanasema ana pepo la kukataliwa. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, ilikuwa pepo ama safari yake ya kufanikiwa? Yesu Kristo, hii zana haipo kwa wa ndugu zetu Waislamu, ipo kwa wale ambao tunajidai. Haijulikani bado, itajulikana siku ya mwisho. Siku ya mwisho pia mbali, matendo tu. Ujinga umezidi kiasi cha kwamba wanadamu shetani anatawala ndani mwao. Kwa asilimia kubwa giza ni kwetu, ndani mwetu. Anayehimizwa kwa mabaya anakuwa na wepesi wa kuchukua hatua kuliko anayeelekezwa vyema. Ndio maana hata vipindi vyetu hivi utaangalia wanaofuata ni wachache mno, lakini ni waaminifu.
Uko sahihi.
Ni wachache lakini wana uimara.
Yes.
Kuna watoto, kuna mwanetu, sitaki kutaja jina, yuko Marekani, ni binti, ana umri mdogo, lakini huyo mtoto anapevuka kwa kutamka, anavyoongea unaona mtoto amekomaa kwa kufuata hapa. Yaani katika maisha, ndugu mtazamaji, ukimtifua mtu kwa mabaya ni wepesi. Daudi alikuwa na zana hiyo sana, lakini alikuwa na uwezo wa umungu, kwani alikuwa na samehe. Zaburi asilimia kubwa Daudi aliandika wakati wa shida, hajajua nitakuwa mfalme kabisa ama ilikuwa tu masiara. Lakini ukifuatilia mambo aliyoongea katika Zaburi yake baada ya kuwa mfalme, alikuwa anatanguliza utukufu kwa Mungu, sio kisasi. Alikuwa anaombea vibaya watesi wake akiwa na shida. Hata alivyoamua kwenda kumshambulia mwanaume yule wa Debora, huyo aliyewanyima chakula kwa sababu ya njaa. Lakini Daudi mwisho wa siku alimuoa huyo mwanamke. Remember that? Kwa hiyo alikuwa na umungu, hakuwa mtu ambaye king'ang'anizi kwa mabaya. Amesababisha kifo cha Uria, lakini aliomba pia msamaha, alilia pia, alimrudia Bwana. Leo inakuwa Jimmy, tatizo lako umerogwa na mtu fulani, kumbe una activate old brain ya mwanadamu ya maovu. Ukiambiwa kwamba sasa ndio mbaya wako, utakuwa na utayari kupambana naye kuliko ukiambiwa Bwana atatenda maishani mwako.
Usikate tamaa. Anaona ananichelewesha, anipoteza, aniambie nani hataki nibarikiwe. Kwa nini usijue tu atakaye kubariki? Yusufu alikataliwa na ndugu zake, alitemwa na wakwake, akucomplain, akulalamika. Alienda mke wa Potifa akamsakizia kesi, akulalamika. Wakamtupa gerezani, akulalamika. Aliishia wapi? Mtu yeyote ambaye ameinuka alisalitiwa. Ukikosa Yuda karibu na wewe, hakuna Golgota kwako. Ndio maana hata Bwana Yesu alimuhimiza Yuda, what you gotta do, do it now, usichelewe, nisaliti faster. Kufunga ukurasa kwa leo kwa sababu wewe ulivyotoa tu ile nikaona niko kama kwenye madhabahu hapa natiririka. Sasa kumbe referi yupo. Umeona mambo tuliyokuwa nasema, wewe sio king'ang'anizi, lakini kung'ang'ania muda ukatishe.
Ila sio king'ang'anizi.
Sasa hizo
Dokta unanipiga tena.
King'ang'anizi katika muda.
katika lakini inafaa wewe ni uaminifu. Referi umepewa mamlaka, kila jambo lina mwisho. Mfano ni hapa, mwingine hapo ulianza kunogewa, endelea kidogo pale, endelea, lakini referi anasema hapana, imefika mwisho. Mimi niking'ang'ania tunaharibu Chomoza.
Yeah, true. Kabisa.
Maanake katika maisha, ndugu, usikate tamaa. Ukiachwa kubali matokeo, lakini hakikisha wewe una zana ya kuacha. Achwa, kubali matokeo, shukuru Muumba. Tutadevelop hiyo vyema. Utakuwaje na wepesi katika sekta hiyo? Panapo majaliwa next Sunday tutadevelop vyema hapo, lakini using'ang'anie hata nyumba yako, magari, vitu usiving'ang'anie.
Amen.
The less attached you are, yeah, Kiingereza inashangaa, yani kwa kadiri usipong'ang'ania vitu, iwe watoto, iwe mali, iwe vitu, usipoving'ang'ania vitakusumbua, utatunza utu wako.
Kinakuja wapi?
The less attached you are, the better off katika kuishi wepesi. Uweze ukapata stroke, uweze ukapata matatizo ya kiafya, mwili utakuwa na respond vyema kwa system yako. No attachment. Dunia hii tu wasafiri, usiwe king'ang'anizi. Mtu anataka mali ile, anakukomalia, anataka mali ile, umwachie. Amani haipatikani hapo, kwani mali haipeleki mahali, hali ndio nakufikisha mahala pako. Una majumba, mke wako hata umshirikishi, pesa ulio nayo hata mtu hajui. Utakuwa umeteseka utakapoondoka katika dunia hii. Wasioteseka ndio wanachezea mali yako, kama watapata fursa na access hiyo. La sivyo, stranger kabisa ndio atachukua, na wewe u tayari. Funguka, using'ang'anie vitu, dumisha utu. Using'ang'anie watu, dumisha imani. Ukiachwa, ukikataliwa, ukitemwa, using'ang'anie. Zingatia, kaa na wale ambao wanakuheshimu, wanatambua hadhi yako, wale hujawang'ang'ania, unakuwa na kustawi hapo. Tuwapenda daima. Ee Muumba wetu, ibariki Tanzania na uongozi wake wote. Dumisha umoja, amani, mshikamano na utuangazie kila leo. Moja kwa wote, wote kwa moja. Bariki East Africa Community na uongozi wake. Baraka kwa Afrika nzima, baraka kwa ulimwengu wote na familia zote. Rejesha na kudumisha amani kati yetu. Bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji na wakwako wote. Tuwapenda daima. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Tutarejea hapa, lakini kwa sasa tukupe tangazo la semina. Sawa dokta, analiona hapo Songwe. Songwe Women Gala, regular 70,000, VVIP 130,000. Tarehe 22, naomba niweke sawa, tarehe 22 mwezi huu jamani, sio mwezi ule, mwezi huu wa tatu, tarehe 22 Mwezi huu wa 3 2026 ni Songwe Woman Gala. Regular 70,000 kwa 130,000. Picha unaiona hapo ni Dr. Elie atakuwepo huko. Kwa hiyo tafadhali naomba usikose.
Ukumbuke ile pale fedha pale kuna sare, kuna vinywaji na chakula.
Ndio. Kwa kuna hiyo fedha Kwenye gala.
Kwenye gala, ukienda kwenye gala kwanza hutajisikia hamu ya kula chakula kwa sababu nondo zitakazokuwa pale zinashibisha. Ubwabwa upo kila siku, ila maarifa hayapo kila siku.
Hayako kila siku kabisa. Haya, tutarejea punde hapa na sasa tupate break.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu